Jambo wandugu wapenzi, Yoane 4:46 hata 49 inasema, basi Yesu alifika tena Kana ya Galilaya, pale alipofanya maji kuwa mvinyo. Palikuwa kule mkubwa mmoja wa ufalme, mwana wake alikuwa na ugonjwa kwa Kapernaumu. Huyu aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Yudea hata Galilaya, akakwenda kwake, akamusihi ashuke kuponyesha mwana wake, kwa sababu alikuwa karibu kufa. Basi Yesu akamwambia, ila mwone alama na maajabu, hamutaamini kabisa. Yule mkubwa wa ufalme akamwambia, Bwana, shuka mbele ya kufa kwa mtoto wangu. Mkubwa huyu alikuwa kusumbuka sana na alisafiri njia ndefu sana kumusihi Bwana arudi naye kumuponyesha mwana wake. Alikuwa na kipimo cha imani, imani ya kutosha kufanya safari hii, lakini kutokuwa na imani ya kutosha kuamini kwamba Bwana Yesu angeweza kuponyesha kutoka mbali kwa njia ya kusema tu neno. Yesu aliwakumbusha watu wale kwa ukosefu wao wa imani. Walitaka kuona alama na maajabu. Sasa mawazo. Mkubwa huyu alikuwa na imani na Yesu akajibu hili, lakini alitia moyo watu kuamini kulingana na uwezo na nguvu wa neno lake. Mungu atusaidie kumutumaini Bwana na kutegemea neno lake. Amina.